Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Huyu bwana anafuga king'asi kibenteni chake Osam. Tunapiga naye story hapa tujue sikukuu imeendaje, wamekulaje, maana alisema anamtoa mpenzi wake bwana, anampampa mahela ya hapa na pale. Niambie kwanza Mama Khadija, vipi bwana hali yako? Vipi wewe na mama mkwe sasa hivi mambo yanaenda?
Mambo yangu safi. Mama mkwe bwana, mimi nakupenda sana.
Mama Osam.
Mama mkwe, I love you. Mama mkwe, kiukweli mimi namtaka mwanao. Huko ulipompeleka Osam kwenda kumfanyisha dawa hizo, hata akija kwangu mimi nikiweka mitego yangu asinase mule ndani na kumfundisha mwanao mimi anibie pesa zangu. Mama mkwe, utaujua upendo wangu.
Kivipi mimi sijakuelewa hapo Mama Khadija. Tunajua Osam yupo kwako, sasa alikuja mara ya mwisho ukasema unamtoa out sijui unamnunulia viwaro sijui nini.
Ninavyokuambia mtangazaji, Osam alikuja siku ile, kajibebisha hapa, kajipendekeza, kajiramba ramba hapa, nimemwangalia, sijataka mambo mengi. Nikamwambia Osam, mimi hela nitakupa sikukuu, tutafanya mambo yetu, utalala leo hapa. Akanijibu sawa. Katika harakati zangu naenda kuoga, narudi, zile hela nilizokuwa nataka nimpe, zile hela ambazo za naniliu za kwangu mwenyewe nimeweka za bajeti yangu. Mtangazaji, siongei sana.
Nini mnaweza?
Osam kanibia hela.
Kakuibiaje hela na mlikuwa ndani wote na Osam anawezaje kutoka kwako?
Yupo sasa. Sijamuona, namtafuta kokote. Nimeenda paka kwao. Nimemkuta mama yake. Akaniambia sijamuona mimi, nikajua uko huko kwako. Sasa kama siri anasifichana naye na mama yake. Ndio maana nikakwambia mama mkwe nakupenda, ila utauona upendo wangu.
Kwani kilitokea nini hapo unaposema wewe ulienda kuoga? Yaani pale mlipotoka mliendaje? Kwa sababu mwisho kabisa nilisikia wewe unakataa kwamba mimi Osam sikutaki kabisa kwangu. Ukasema wewe umefuata tu hela hapo.
Amna, mimi Osam kiukweli mtangazaji, mimi Osam namuelewa na nampenda Osam, naendana naye. Yaani yule ni saizi yangu kabisa.
Yeah.
Mimi sijali maneno ya watu, sijui yeye Mama Khadija, sijui sio saizi yako, sijui nini. Mimi Osam saizi yangu na nampenda, namuelewa. Ila tatizo Osam sasa hivi mimi kawa sio mwaminifu kwangu. Na anajua machaka yangu yote ninaweka hela. Osam sikufichi, kaniibia karibia, yani hata sijui niseme shilingi ngapi.
35 zote.
35, kaiba 700,000 nzima ndani.
Wewe.
Sasa hii sikukuu na hisi kaenda kutanua huko, yani nimetafuta viwanja vyote na nahisi kaenda viwanja vya mbali Osam.
Si ndio siku ile mlisema mnatoka out nyinyi?
Yaani nimeacha mtangazaji kiukweli.
Mambo bwana haya mama.
Nimechoka. Osam ananisababishia mateso mazito kwenye moyo wangu. Anajua mimi ninavyompenda. Osam, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini sasa hivi unanikosea.
Na siku ile ilikuwaje kwaje wakati mnaenda? Yaani mlikuwa mmeaidiana nini wakati nyinyi mnaenda mpaka unaenda unasema mnamwacha hapo naenda kuoga?
Osam tuliahidiana atapumzika mpaka kesho asubuhi au ule usiku tutoke tuende tukafanye hiyo shopping anayotaka. Anataka kuenjoy na marafiki zangu, ngaba twende wote. Oh, mimi nitaenda na wewe vipi pale kwa marafiki zangu, sijui ni na nini. Mineno kibao kasingizia. Nikamwambia sawa, haina nini? Haina shida. Nisubiri nijimwagie maji. Nikitoka hapa nijiandae tutoke twende.
Ndio.
He? Hanielewi yule mtoto nakuja ushe kupigwa na bumbuazi la macho.
Kivipi?
Unaingia ndani unamtafuta vyumba vyote umuone. Kiukweli nilikaa chini nililia, mtangazaji, sikufichi.
We.
Yaani mtu unomwamini na kuzani ni mpenzi wako, kumbe ni kijini. Yaani Osam ni kijini. Nateseka.
Wanasema hivi ving'asti mnavyofuga ndio vinawaibia ndani, wengine wanaenda wanaiba mpaka TV.
So TV tu. Mtangazaji wewe acha. Ukikuta kinyasi kingine ni kijizi. Bwana wewe, he, umerudi kazini. Hata nguo yako ataikung'uta hivi kuibia paka chenchi. Awe mwizi au awe anacheza kamari. Maana hivi ng'ande vyako visivyotaka kazi vinacheza kamari kama vipumbavu. Havitaki kazi aina yoyote.
We.
Kwa sababu si vinakula wali mdaga mchele, rosti mayai ile dagaa mayai.
Daga mayai anaionaga kifundi.
Hawataki kazi. Vijana wengi huku mtaani.
Ila Osam, hela yangu kama umeenda kuichezea. Maana Osam naye ana mtindo wa kucheza.
Kamari.
Hey! Siongei sana mtangazaji.
Na wewe siku ile alipokuja ulikuwa umeamini kabisa kwamba hapa Osam kashanipenda, au wewe ulikuwa umechukuliaje yale maswala alivyokuwa anaongea kwamba nakupenda na nini na nini?
Mimi si nikajilegeza pale nikasema Osam ananipenda kweli mtangazaji. Lilonikuta sikuhadisi.
Ila ulishaamini anakupenda.
Mimi najua Osam kwangu apindui. Afu mimi nikishatega mitego yangu ndani, anaingia kwangu kutoka so rahisi. Osam kafanywa dawa na mama yake. Na mama yake ndo anamtuma mimi aje kunibia hela. Nishajua njama yako ila tafurahi mamko.
Nasikia. Kwa hiyo hapo huna hata 100.
Anayo, mimi anayo. Madeni tu ndo alobaki.
Huna hata 2000.
Madeni.
Naomba basi hata unisaidie hata 2000.
Una hela nauli mtangazaji?
Sina basi 3000.
Nitakupa 3000.
4000 basi.
Oya mtangazaji, usinitie hapa yenyewe 3000 yenyewe naenda kukupea.
500.
Naenda kukopa 3000 nikupe. Kwa sababu nimekuita mwenyewe.
Tutegemee nini sasa? Mapenzi yenu yatarudi tena na Osam, mtaendelea kumpenda au kwa kuwa sasa amekuibia ni kama amekukomesha?
Haja nikomoa chochote. Sasa hivi nitakuja kumpa kazi hiyo, nitamning'iniza humo ndani. Hey, asisubutu.
Alitorokaje torokaje? Na unaposema ulikuwa umeshaweka mitego yako, na maanisha uliweka mitego gani? Yaani ulimtega kimapenzi au nini?
Mimi nilimtega kimapenzi. Yaani mle ndani kwangu akiingia yeye hawezi kutoka. He, naenda kuoga, narudi. Yaani nakuta manyoya.
Osam kashafanya yake.
Kaniuzi sana. Angeniambia, unajua kuibiwa ni kubaya. Osam kaniibia kwa kanifezesha. Yaani sikukuu nimeicheza vibaya.
Vipi sasa unategemea kumpata wapi? Labda unaposema umemtafuta sehemu zote umpata, unategemea wapi kumpata?
Bado namtafuta kwenye madambo yake huko anakochezaga chezaga kwenye kumbi zote za starehe. Ndio maana nakwambia nina madeni. Maana usafiri huwezi ukaenda bure.
Ndio.
Nimekodisha bajaji mimi. Zunguka nayo sehemu zote.
Unamtafuta Osam.
Yaani kanisababisha nimekopa hela za nauli za kutosha. Maana kila ruti mpaka imefikia 30,000.
Sasa sini ya kulalamika kweli Mama Khadija.
Sasa endapo sina kitu chochote. Mimi nilitegemea nitampa 300,000, tabakia na 4.
Ndio.
Mwenyewe kafanya matanuzi yangu. Mimi mwenyewe ninataka kutamba, ni enjoy.
Wewe umeshazeeka, lakini Mama Khadija wewe sasa hizi ni mtu wa kuvaa viduksi duksi nini?
Sasa we mtangazaji sikwambie mtu.
Unajua wewe ni wa kijora pambe.
Kijora pambe, we na mikato yangu we mtangazaji ukiniona utasema sio Mama Khadija huyo.
Na kidada cha ofisini.
Dada cha ofisini, Kipisi mayai. Shokutana kipisi mayai ndio mimi.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda unampa maneno gani Osam ili ajue kabisa kwamba alichofanya imekuudhi?
Osam, mimi nakupenda. Umetumia fimbo kunichapa mimi.
Fimbo gani?
Kwa nini aniibie?
Okay.
Kwa sababu ya mapenzi yangu. Ndio fimbo ile kanichapa nayo. Kwa sababu kaniweka na stress ili kuniziba mdomo nikuache. Sasa sikuachi. Nakupenda wewe na huyo mama yako. Nishamaliza, siongei sana.
Na mama yake labda yeye anasemaje mama yake? Kwamba anaona kama amekukomesha au yeye anakuambia anakusaidia kumtafuta Osam?
Kifika pale ana kazi ya kucheka, hey, make ncheke mie.
Wewe
Hii nikamwangalia yule mama, nimemkata jicho.
ulimwangaliaje?
Yaani ile jicho inaitwa jicho la mwana ukome ile. Usirudie tena. Alinyamaza kucheka. Nikasema yani siku nikija hapa nakuletea mwanangu.
Sio, umefanya mambo mazito sana. Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Khadija. Kama tumemaliza channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea.